Harmonize namba ngapi?
Harmonize namba 2, namba 1, Tembo namba 1.
Bwana jamaa akasema Harmonize namba 2 au si?
Bwana, ulimi hauna mfupa.
Ndio mimi adui wa Harmonize. Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi, ana jambo.
Eh?
Adui wa Harmonize ndio mimi adui wa Harmonize. Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi, ana jambo.
Kasheshe.
Eya, jeshi.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Jamani, Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Wasafi ndio kuna kila kitu. Wasafi ndio kuna kila kitu. Hatutaki mtu yoyote. Narudia kusema mtu yoyote kumsema vibaya Diamond. Ukisema sema vibaya si nini? H Baba tumsemi ila tunamwambia uangalie kuna kesho, usimtukane mamba, hujavuka mto. Si umeona sasa leo Wasafi anakata viuno sawa kwenye ndio staili za nyimbo zake, lakini mtu mzima yule. Kwa hiyo kashtuka, kwa hiyo kachenjigia hewani. Kwa hiyo walimtoa watu kama walivyomtoa Dr. Slaa wakamleta Lowassa. Kama kawaida sisi tunabadilishia huko huko juu. Kwa hiyo kastuka H Baba, hamna kitu, anapoteza muda. Muda unaenda, siku masaa yanaenda, si unajua kuna vitu vingi vya kufanya.
Jamaa anazeeka.
Mwenyewe mdogo ukimwambia usinipe kitu hana. Kaangalia, unaweza kukuta pale kuna vitu alimwambia labda tufanye hivi na hivi. Hata mkataba mimi nilijua kaenda kucheza ile nyimbo yake na Awilo. Kajitahidi jamaa amenyonga akapiga mauno sio ya kawaida mle ndani, lakini nikajua labda kesho na kesho kutwa naweza tukaona naye amesign. Unajua unaposign kidogo kuna mshahara, kuna vitu management inakuangalia, lakini amekaa amefikiria akaona ukidondoka leo Wasafi si unajua kama kawaida. Baba Levo alikuwa wapi bwana? Sasa alikuwa anauza ubwabwa naye mtani wangu yule na Shilole kule. Lakini kaenda Wasafi. Hata udiwani hautaki tena. Si alikuwa mwanasiasa. Mtoe leo pale Chawa Pro Max anajiita mtani wangu, lakini ubwabwa hautaki tena. Sasa hivi utamtoa wewe pale Wasafi. Kwa hiyo H Baba ameona. Mwijaku naye Clouds anapoteza muda, muda si mrefu naye utaona.
Bwana eh.
Muda si mrefu utamuona Mwijaku naye.
Anang'oka Clouds.
Diamond sio mtu wa kawaida ise. Diamond sio mtu wa kawaida. Aongei. Alafu ni kama jeshi ambao ameshaji, unajua jeshi huyu mkuu wa majeshi, wewe utasimama na vifaru, wewe utakuwa na bunduki, wewe sniper utakuwa na lenga, yani Diamond ashajiwekea ulinzi, yani ni ulinzi tu, sio ulinzi tu kiuchawi au kiulinzi si kumuua, yani ulinzi kwenye kazi zake. Kana kama kuna mtu kila mtu anafanya kazi fulani. Baba Levo ana kazi yake. Juma Lokole ana kazi yake. Nani sio yule dada wa kike alimtoa kule ana sauti nzuri, nani yule si unajua?
Dida.
Kausha watu watasikia ana mambo yake. Kila mtu ana kazi yake. Ndio hivyo ilivyo, hata nchi unaongoza hivyo, waziri wa mifugo utadili na ng'ombe. Wewe kilimo, mambo ya sijui kilimo, anga watu wanauana sijui wakulima na wanani huko na wafugaji hatutaki kwa Diamond kaangalia bwana mkubwa, ni bwana mkubwa kiumri kwa hichi baba si mkubwa kwa Diamond. Lakini unaweza kuwa mkubwa afu mzigo una. Si unajua? Kwa hiyo kakimbia kaona bora aende. Utajificha unamuonea nani aibu? Kwa sababu mwisho wa siku utadhalilika. Harmonize anaenda kuisha.
Kama una njaa una njaa tu.
Una njaa una njaa. Harmonize anaenda kuisha. Sasa kashastuka. Kashaona huku sasa sio kuzuri, bora niende. Alafu sasa angalia kaenda nini, lakini bosi hamna hata maneno mabaya. Umenitukana. Mungu ujue lazima akuongezee. Umenitukana, umenisema, alafu kesho tunaishi vizuri. Yaani hata sikuulizi ana gari pale. Mimi sijamuona H Baba akiwatembea gari, lakini ngoja aingie pale afanye mambo fulani wiki mbili tu. Kwanza hata wiki mbili ni nyingi. Wiki moja tu utaona anatembelea tako.
H Baba hana ndinga.
Ndinga anaitwa wapi H Baba? H Baba ameisha. Ila pia Harmonize awashukuru H Baba na Mwijaku. Wamepigana sana kumsogeza. Diamond alipigana kumuonyesha jina na kuwa si unajifanya tembo umekuwa sawa, lakini katika uchawa jina nini Harmonize amshukuru Mwijaku na H Baba. Kidogo pale alipo ni kidogo na makelele yao ya kina H Baba. Lakini pia nilishawahi kusema nyuma, H Baba anapoteza muda. Sasa H Baba atamshauri nini? Leo hii umeona? Kashagundua yule mtoto. Sasa unamshauri mtoto nini? Achana naye, anakupotezea muda. Sasa hivi tunaenda na wakati bwana, muda huu. H Baba kashajiona anakaribia kugonga 50 miaka. Kwa kama 50 kabakisha 20. Hiyo yote ni njia yetu moja tutakufa, lakini kwa umri wake kabakisha mfano 20. Sio leo yule. Haya, hiyo 20 kafikiria kaona da, at least nirudi kwa bosi Diamond. Kwa hiyo anaenda ina maana anaenda kustafu vizuri. Kama alikuwa anastafu huku na mkongoje kule, anaenda kustafu na gari. Akikupa Diamond amekupa kunyang'anyi. Sio unajua kama ile mwanamke unamnunulia kitu lakini kadi gari unamnunulia lakini kadi yake umpi. Kadi unaificha ndani. Kwa siku mmegombana nini, niletee gari yangu sababu kadi si unayo wewe. Kama kweli unanunua kweli mtu unamnunulia gari, nunua gari mpe na kadi. Kwa hiyo H Baba alienda kule apewa gari lakini hakupewa kadi. Kwa hiyo kastuka, kaona ngastuka. Wachaga wanasema ngastuka machale kundesa. Wachaga hao. Kwa hiyo sisi wengine tunaangalia tu. Tuna sisi kama kawaida kazi yetu ndio hii. Chawa tumetulia. Hatutaki aseme kwa sababu maisha yake tunajua wengine ameanzia wapi boss. Diamond kaanzia mbali tunajua. Kwa hiyo huwezi ukaja tu leo unapiga piga kelele mnamtukana tukana. Haya, H Baba akasema masosi lozi lozi na kunya hapa sijui navua utupu sijui mpaka wapi. Yako wapi leo umeenda kwa bosi, bosi kapaki vyuma ni akiondoka ni msururu yani kama anapita rais fulani wala nini wa Bujumbura huko.
Alisema kwamba ndinga Mondi mbovu.
Mbovu kazima sio kwa mtoto wa Bakhresa sijui nini. Chuma imekuja pale inatoka kwenye container. Mnataka afanyeje? Lakini bado aliwajibu. Hajajibu. Ndio nakwambiaje? Ubinadamu nao kazi. Ingekuwa ni mtu mwingine au ingekuwa ndio yeye. Si unaona anavyopenda kujibishana? Mwijaku yeye mwenyewe H Baba, ingekuwa wao ndio Diamond, pangechimbika. Lakini nakwambia kila siku jamaa ajibu mtu. Ila kuna watu wako pembeni wakina sisi. Ukijichanganya kugusa unachezea dozi za kichwa. Hapa ni dozi na hapa za kichwa. Nimemaliza. Mimi sina mambo mengi sana. H Baba kachenjigia hewani. Kaona bwana mdogo kule katuna nyama anakula yeye nyama nini, mara watoto wa kizungu mara nini hivyo hivyo, wengine Afrika si Waarabu lakini wanadanganywa wazungu, wengine wanaondoka. H Baba bwana mimi namsifu, kashtuka mapema.
Kwa hiyo H Baba anaenda kuzeekea kwa Simba.
Sasa kuna nini ndani anatoka ende wapi? Ndio ameshaisha tu, ndio biashara imeisha pale. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijui, yani mwanzo nilikuwa simjui H Baba, nilikuwa najua ni mtu fulani na mawe. Maneno yake alivyokuwa anaongea, nimejenga nyumba kule sio Arusha, nani Mwanza kwetu sijui ni bonge la dude nimemkabidhi mama. Unajua mpaka unakuwa una hela unamjengea mama nyumba, yani ushajenga zako, ina maana una mzigo wa kutosha. Sasa leo tena anashangaa na nilivyomuona pale kwa Harmonize nikajua yeye hapa kweli panachimbika. Poa akaingia akapiga kwenye nyimbo, kapiga mauno kweli, nyimbo kweli imeenda. Unatoka tena. Sasa ukipiga hesabu hata mwaka hamna. Hata mwaka hamna, na miezi mingapi pale? Leo unatoka. Kaja Zuchu nimekwambia, si umesikia sasa hivi, mwambieni, mwambieni tunda lake lishaliwa. Yaani mimi nishachukua demu wa mtu, nishachukua nimetulia na kesi hamna. Na Zuchu si umemwona ana nawili yani. Sasa kuna nini? Kuna nini kingine? Umesikia bosi ana yani unataka nini? Chukua shooting, shika sijui nini, kila kitu kuna nini? Kwa hiyo sasa hivi nawashauri tu, sio yeye tu H Baba, waangalie na wengine. Diamond anapokea tu. Yaani Diamond inakuja kuwa hiyo Wasafi itakuja kuwa balaa, yani sijui niseme kama itakuja kuwa sijui nitakuja kuwa kama Ikulu. Yaani kwa sababu watu wote hapo achagui nini. Msema mmenitukana njoni. Ukija kwa sababu najua hajaambiwa aje. H Baba uje na hajaambiwa njoo. Kaomba kwenda. Huwezi kwenda hivi hivi yani kana kama Diamond umenitukana kwa sababu afu nikwambie nikuite a. Ila umenitukana ila ukija nakupokea. Alafu mimi siongei. Nakusamehe. Yaani ndicho hicho, nyinyi piganeni kelele, lozi lozi mtaziona, maeskaladi mtayaona na msururu juu na make. Walisema ndege ndege ndege. Hatusemi sana.
Harmonize namba ngapi?
Harmonize namba 2, namba 1, Tembo namba 1.
Bwana jamaa akasema Harmonize namba 2 au si?
Bwana, ulimi hauna mfupa.
Ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo. Adui wa Harmonize ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo.
Kasheshe.
Eya, jeshi.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Jamani, Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.